E bwana, kama hujatazama sehemu ya kwanza anza nayo, link nimeweka kwenye comment hapo. Na tulishia wakati mwamba kapoteza maisha baada ya kudondoka vibaya sana. Sasa baada ya mwanamichezo huyo kufariki kutokana na kuanguka kutoka juu ya ndege, Hiji alikutana tena na malaika wa kifo, na yule malaika akachukua bunduki na kumchapa risasi. Sasa Hiji alizaliwa upya kwa mara tatu tena. Safari hii roho yake iliingia katika mwili wa mwanafunzi wa shule ya sekondari aitwaye Yuk. Mjomba akaanza kujiuliza, yuko shule kama nani? Mwalimu au mwanafunzi? Na ndipo alipojitazama katika kioo na akagundua kuwa yeye ni mwanafunzi bwana. Huyu mwanafunzi alimpoteza babake alipokuwa na umri wa miaka 5 na anaishi na mama yake tu ambaye hufanya kazi kwa bidii usiku na mchana ili kumlea Yuk. Yuk anataka kusoma kwa bidii ili amsaidie mama yake, lakini shuleni alikumbwa na unyanyasaji wa ajabu sana. Kuna huyo mjomba anajiita mbabe wa shule, si tu kwamba alimnyang'anya pesa, bali pia alirekodi jinsi ambavyo anamtesa, alafu baadaye anakaa kuangalia unyama anaomtendea bwana mdogo Yuk. Akiwa hataki kumsumbua mama yake, Yuk alichagua kukaa kimya bila kumwambia jambo lolote kuhusu mateso yake yanayoendelea huko shuleni. Maisha ya shule yalikuwa kama gerezani, kiufupi alimvuruga kabisa huyu bwana mdogo. Yuk akawa anaona hawa watu wanaomuonea kama mashetani wa kutisha hivi. Siku moja Yuk hakuweza kuvumilia tena na akamwambia yule mbabe wa shule kuwa kama utaendelea kuninyanyasa basi nitajiua kwa kujirusha kutoka gorofani. Hata hivyo onyo lake alikumzuia mnyanyasaji ambaye alimzaba kofi na kumdhalilisha kwa dharau. Kisha akasema hakuna mtu yeyote ambaye atajali kama ukifa. Baada ya kumpiga yule mbabe akaondoka kwa majigambo. Akiwa amekata tamaa, Yuk akaamua kuandika barua yake kwa ajili ya kujiua na kuiweka ndani ya kitabu chake cha masomo. Moja kwa moja Yuk akaelekea kujiua, lakini wakati anafanya hivyo yule mbabe alikuwa akicheka kwa dharau huku akitazama ile video ya yule mjomba aliyekufa hivi punde, huku akishangaa ni vipi binadamu anafanya mambo ya kipumbavu kama hayo, tena kwa ajili ya pesa tu. Kusikia haya, Hiji alitaka kumpiga kofi, lakini baada tu ya kupata kumbukumbu za Yuk alizuia mkono wake bwana. Akatambua kuwa yeye ndiye aliyekuwa akionewa pale shuleni. Hiji aliinamisha kichwa kwa huzuni, lakini akapata wazo fulani na akahisi kuwa wazo hili linaweza kuzuia kifo cha Yuk na akaishi milele. Akagundua kuwa wakati huu ataweza kuzuia kujiua kwa huyu dogo mwenye mwili ambaye sasa ndo Yuk, tofauti na vifo viwili vya awali ambavyo ilikuwa ni ngumu sana kuvizuia. Akiwa na mawazo haya, Hiji hakuweza kujizuia kutabasamu. Hata hivyo furaha yake haikudumu sana. Ghafla yule mbaba akarudi tena akimtaka Yuk amletee maziwa ya strawberry na akamtishia kumpiga endapo asingefanya hivyo. Lakini leo Yuk akaona hapana. Kisha akanyanyua kiti na kukivunja kichwani mwa mbabe wa shule. Kisha akampa kichapo cha maana. Leo Yuk alikuwa anatembeza kichapo balaa akikabiliana na kundi la wavulana wasumbufu. Yuk hakuwa na hofu hata kidogo, kwani roho iliyomo katika mwili wake ni ya mwamba aliyepitia magumu kuliko yeye. Leo mjomba alipigwa vibaya sana. Kisha Hiji akamwambia muombe msamaha, lakini mjomba alikataa kuomba msamaha. Hiji alipokuwa karibu kumpiga tena, rafiki yake mbabe akaja bwana, kapanda hewani na ana nguvu balaa. Hiji hakuweza kutumia nguvu zake ipasavyo na alishindwa kabisa kumpiga mpinzani wake. Basi bwana, wakaanza kumshambulia Yuk mbele ya wanafunzi wengine. Baada ya kuridhika, alimpeleka Yuk uwanjani na kuendelea kumpiga zaidi na zaidi. Bwana Toru alijaribu kumshauri mbabe kwamba aachane na hilo jambo, akihofia kuwa watamuua Yuk, lakini badala yake akapigwa kofi pia. Yaani mwamba akamsaidia alafu anamchapa kofi, hatari sana. Wakati huo demu wa mbabe sasa ndo akawa amewasili na kumshawishi waondoke haraka. Hivyo basi mateso dhidi ya Yuk yakafikia mwisho, lakini bila shaka msichana huyu hakuwa na nia ya kumsaidia Yuk. Sasa bwana, baada ya Hiji kufuata kumbukumbu za Yuk, Hiji alifika mpaka nyumbani kwao Yuk. Aliangalia picha ya mama na mwana akiwa pamoja na ujumbe kwenye friji uliokuwa ukimkumbusha Yuk kula kwa wakati. Hiji alijikuta akipata kumbukumbu zake mwenyewe pia, kwa sababu maisha kama haya aliwahi kuyaishi. Make yeye pia alikulia katika familia ya mzazi mmoja ambapo ni mama yake tu, ambapo mama yake alikuwa msafishaji na alimlea kwa mshahara mdogo sana. Hiji alifikiria kuwa baada ya kuhitimu angepata kazi, angeoa, angepata watoto na kuishi maisha ya kawaida, lakini hata haya malengo rahisi alishindwa kabisa kutimia kwake. Baadaye mama yake Yuk alirudi kutoka kazini na kama kawaida akapika vyakula anavyovipenda mwanaye, ikiwa ni pamoja na nyama ya ng'ombe iliyochomwa, akamwekea kwenye bakuli lake. Tukio hili lilimgusa sana Hiji, kwani kuna kipindi mama yake pia alikuwa anafanya hivi hivi kama anavyofanya mama yake Yuk. Kila siku baada ya kutoka shule alikuwa anarudi nyumbani na kukuta meza imejaa chakula kitamu, huku mama yake akimsisitiza kula zaidi. Sasa anamkumbuka sana mama yake, kwani hata ile siku wakati anajirusha kutoka ghorofani mama yake alikuwa akimpigia simu, lakini kwa haraka ya kufa mjomba kupokea simu na akawa kajiua.
Akikumbuka haya, Yuka hakuweza kujizuia, akaamua kumpigia simu mama yake, akawaza apige au la. Lakini ghafla yule mwamba akatuma ujumbe akimtaka Yuka ampelekee kiasi kikubwa cha pesa siku inayofuata hapo shuleni. Zamani Yuka alikuwa akitafuta visingizio ili kuomba pesa kwa mama yake na kumpelekea yule mbabe. Lakini kumbuka, roho iliyomo hivi sasa katika mwili huu ni roho ya Yiji, sio mzembe kiasi hicho. Anajiamini sana na akaapa kutokupeleka pesa kwa wale wahuni. Lakini sasa alijua wazi kuwa hangeweza kushindana na wale wahuni akiwa peke yake, na akagundua kuwa yule kijana mrefu Bwana Tolu huenda akawa suluhisho la matatizo yake. Hivyo basi, wakati akiwa chooni, Yeji alianza mazungumzo na Bwana Tolu, akamwambia, kwa nini unashirikiana na watu ambao hawakuthamini? Yaani mtu unamsaidia alafu anakupiga wakati wewe pia una nguvu zaidi yake, na kwa nini ukupigana kurudisha heshima yako? Maneno ya Yeji yakaingia akilini mwa Bwana Tolu, na alipokuwa karibu kusema ukweli kuwa hata yeye pia hampendi yule mbabe wa shule, ghafla mbabe akaingia chooni. Bwana Tolu akaamua kunyamaza. Kwa bahati nzuri, mpango wa Yeji wa kupandikiza chuki ulionekana kufanya kazi. Baadaye Bwana Tolu akasema kuwa anaweza kumpiga mbabe hata akiwa kaweka mkono mmoja mfukoni, lakini alijua wazi kuwa mbabe hakuwa peke yake, bali alikuwa na kundi kubwa la watu wenye nguvu, hivyo wangemmaliza mara moja Bwana Tolu. Baada ya kufahamu ukweli, Yeji aliunda mkakati, akajua tu atafanya jambo wakati wa chakula cha mchana. Basi bwana yule mbabe akaingia kefu na akaanza kumchimba mkwala Yeji. Yeji akanyanyuka kwa hasira na kumwagia tambi kichwani, kisha akaweka bakuli juu yake kama kofia. Sasa wanafunzi wengine wakacheka. Mbabe alijawa na hasira sana, kisha akamwamuru Bwana Tolu kumshika Yuk. Alishtushwa kuona kuwa Bwana Tolu kamchunia tu, kisha akawazuia wafuasi wake waliokuwa na shauku ya kuingilia kati. Mbabe alibaki mdomo wazi. Bwana Tolu akamwambia mbabe aache upuuzi, aende akaoge na abadili nguo. Alivyosema hivyo, wanafunzi waliokuwa wakimtazama walicheka sana, na inagundulika kuwa Yeji tayari alikuwa ameshafanya mpango na yule jamaa mrefu kabla ya kutekeleza mpango huu. Na mpango ulikuwa hivi: haijalishi ni nini Yeji angemfanyia yule mbabe, Bwana Tolu asingeingilia kati. Basi bwana yule mbabe akaamua kulifuata kundi lake na kuwaomba wamlipizie kisasi. Hivyo basi, akiwa na kundi lake, bouncer likavamia jengo la kufundishia na likaanza kumtafuta Yeji. Sasa baada ya kusikia habari hizo, Bwana Tolu akamwambia Yeji kwamba ajifiche haraka sana ili asije akahusishwa na vurugu zozote ambazo zinaendelea pale chuoni. Wakati huo Yeji alikuwa ametulia akisoma kitabu cha vibonzo, na alimhakikishia Bwana Tolu kuwa asiwe na wasiwasi. Akasema kuwa kila kitu kilikuwa kinaenda kama walivyopanga. Walipofika darasani, lile bouncer lilidhani kuwa Bwana Tolu ndiye aliyekuwa amemfanyia fujo yule mbabe wa shule. Hata hivyo, mbabe akamwambia kuwa aliyemfanyia fujo si huyu, bali ni bwana mdogo Yeji. Yeji akamtazama bouncer kwa macho ya uoga na uso wa kutokuwa na hatia kabisa. Bouncer akamtazama mbabe kwa mshangao, hakuamini kwamba mbabe kama huyu ameshindwa kumwadhibu mtu dhaifu kama Yeji. Wamba walikuwa wakitarajia kukabiliana na mtu mwenye misuli yake, lakini kumbe ilikuwa ni kijito aliyekonda namna hii. Kumpiga mtu asiye na nguvu si kitendo cha kujivunia, na kama habari zingeenea kuwa kundi kubwa kama hili eti umempiga kijitu cha namna hii, basi ingeharibu sifa yao. Hivyo wakaona ugomvi huu hauna maana. Lile bouncer na wafuasi wake waliondoka mara moja, lakini kabla ya kuondoka wakamwonya mbabe asije watafuta tena, kwani hii ni kama dharau. Hyuk huenda hakuwa anaelewa hali halisi, lakini Yeji alijua vizuri kwamba watu kama bouncer hili wanajali sana sifa kwa jamii. Chochote kisichoongeza sifa yao huishia kutupiliwa mbali. Bila hata kupigana, Yeji akafanikiwa kumfanya mbabe apoteze kundi lake bwana. Baada ya kudhalilishwa na Yeji, mbabe alijaribu kutumia nguvu, lakini alisukumwa kwa urahisi na Bwana Tolu, na kuanzia hapo Bwana Tolu alijizolea umaarufu mkubwa sana, huku mbabe akitelekezwa na wafuasi wake wa zamani akibaki mpweke kabisa. Alafu mpenzi wa mbabe pia akaanza kumdharau na akahamia kwa ndugu Tolu. Baada ya kumshinda yule mbabe, sasa Yeji alijisikia afueni na alichotaka ni kufanya mazoezi ili kujenga misuli na kuendelea kuishi ndani ya mwili wa Yuki. Tena ataishi katika mwili huu akiwa na roho 9 bado. Lakini mambo hayakwenda kama ilivyotarajiwa. Wakati wa mapumziko, yule mbabe alikuja kumtafuta tena Yeji, tena akiwa amelewa vibaya mno. Kisha akaanza kumlaumu Yeji kwa sababu Yeji ndo amesababisha huyu mwamba atengwe na kila mmoja. Hata hivyo, Yeji hakutaka kusumbuana naye kwa kuwa kesha kiepuka kifo, basi alijiandaa kurudi nyumbani. Lakini hakuwa makini wakati anavuka barabara, na ilibaki kidogo sana agongwe na lori lililokuwa likiendeshwa kwa kasi. Kwa bahati nzuri alikuwa salama bila madhara yoyote. Akamtazama tu dereva wa lori akiondoka. Sasa bwana, kumbe yule mbabe hakuridhika na alikuwa akiendelea kumfuatilia Yeji kwa siri. Wakati Yeji anageuka akawa keshachelewa, yule mbabe wa shule alimpiga Yeji kichwani na damu zilianza kuvuja kwa wingi bwana. Kisha akaendelea kumpiga tena na tena mpaka pale Yeji alipopoteza maisha.
Hivyo basi Yeji akiwa ndani ya mwili wa Yuki alikufa tena, na alipozinduka alijikuta kuzimu akiwa anashika kichwa chake, na alianza kumlalamikia malaika wa kifo kuhusu udhaifu wa mwili wa mwanafunzi huyu. Kivipi tofali chache zimetosha kuniua? Akamwambia yule malaika, kama mmepanga kuniua simseme tu. Yaani najitahidi kiasi hiki alafu bado nakufa. Hii sio fair kabisa. Yeji alihisi kana kwamba huyu kifo alikuwa akihusika kumfanyia hivi, au labda alikuwa akifurahia kuona mateso yake yani. Malaika aliposikia shutuma hizo alimtupa nje, akamwonya aongee kwa adabu, la sivyo hataweza kupata nafasi nyingine ya kuzaliwa upya. Kisha akamchapa risasi. Yeji alipata maisha mapya, lakini hivi sasa amebakiza roho 8 tu. Sasa unaambiwa roho yake iliingia katika majanga makubwa mno. Safari hii mwamba alijikuta katekwa, alafu kiongozi wa hili genge lililomteka akamuuliza Yeji ni wapi aliko demu wa bosi na ni wapi ziliko pesa alizoiba. He, sasa haya maswali yalimchanganya sana, kwani kumbukumbu zilikuwa bado hazijaletwa na lile jiwe. Kwa hajui ni demu gani wala hajui ni pesa gani zinazozungumziwa hapa. Wale watekaji wakaona mjomba anazingua, hataki kujibu, si ndio? Hivyo wakaona watoboe jicho lake kwanza. Ghafla Yeji alipiga kelele akasema kwamba atawaambia kila kitu, lakini aliomba muda zaidi wa kukumbuka, kwani lile jiwe bado halijatokea. Kiongozi wa majambazi akaona dogo anazingua, aibe yeye na asahau pesa ziliko. Basi bwana akanyanyua nyundo ili kumpasua kichwa chake. Kama bahati bwana, wakati anataka kumpiga na ile nyundo, ghafla lile jiwe la kumbukumbu likaja kumjuza yeye ni nani muda huu na ilikuwaje yuko hapa, pesa ziko wapi na mchakato mzima ulikuwaje. Sasa bwana, inavyoonekana roho ya Yeji imekuja kuingia kwa mtu huyu ambaye alikuwa ni muuaji wa kimkataba, anatoka katika shirika kubwa sana la uhalifu lenye wateja wengi duniani. Kwa huyu jamaa ukimlipa pesa basi utatua tatizo lolote lile kwa mteja wake. Ingawa maisha yake huwa hatarini kila wakati, lakini alikuwa makini sana na ameepuka vifo vingi mno. Lakini sasa huyu jamaa iko siku alimwona mwanamke mrembo na akavutiwa naye na akatamani kuwa naye kabisa. Tatizo lilikuwa ni kwamba huyu mwanamke bwana alikuwa ni mke wa bosi wa genge la wauaji, na ni kosa kubwa sana kumgusa mke wa bosi. Lakini muuaji huyu alikuwa amepofushwa na mapenzi na hakuweza kujizuia kabisa, hususan alipomwona mwanamke huyu anateseka akamwonea huruma sana, hivyo akaamua kumtorosha kutoka katika kundi hilo. Hivyo mwamba akaiba bilioni 10 za bosi wake na akaamua kutoroka na demu wa bosi. Hata hivyo walipokuwa wanatoroka waligunduliwa bwana. Hivyo mwamba alikamatwa bwana, lakini mahali alipomweka yule mwanamke na pesa hapakujulikana. Sasa baada ya kupata kumbukumbu zake, Yeji akaamua kutumia maufundi ya muuaji kutoroka. Unaambiwa mjomba alitembeza kichapo sio kitoto, watu walipigwa vibaya mno, watu walivunjika, watu walipasuka, hatari hatari. Lakini bado mchakato ulikuwa ni mgumu sana na ilibaki kidogo sana ashindwe. Lakini alipokuwa anakaribia kushindwa, alikamata kisu na kuzima taa. Katika giza, Yeji aliwachapa maadui zake kiurahisi. Yeji alifurahi sana baada ya kujua kuwa huu mwili alioingia unawasha moto sio kitoto. Sasa baada ya kuwapa kichapo ndo anafungua mlango, lakini wakati anafungua mlango anagundua kuwa yuko katika lori katikati ya mji, na anatazama pembeni akaona kuna pikipiki bwana. Mwamba akachomoka nayo namna hiyo. Alafu yuko njema balaa kwenye swala zima la kuendesha, yani utaipenda baba. Woo! Sasa akawa na pikipiki yake akaamua kwenda kutafuta zile pesa alizozificha na ahame mji kabla hata hajafa. Genge lilipogundua kutoroka kwake, bosi wa kile kikundi alitangaza dau la bilioni 2 kwa mtu yoyote yule ambaye atamkamata mwamba Yeji. Kumekucha baba. Unaambiwa ukaanza msako wa kufa na kupona. Mjini hapa kutosha leo mpaka pale Yeji atakapokamatwa. Lakini jamaa alikuwa na uwezo mkubwa sana kuendesha pikipiki, ni anakwepa hatari, na ilibaki kidogo sana apigwe risasi, akafinya breki. Ajali inapotokea mwamba akapita katikati ya moto. Wajomba bado wako nyuma wakimfuatilia Yeji. Sasa alikimbilia kwenye duka kubwa na kuingia kwenye lifti. Alipofika juu ya jengo, maadui alifika pia. Sasa hana chaguo jingine, alifanya drifti kubwa sana na kuruka ghorofani akiwa na pikipiki yake. Sasa mwamba wetu bwana yuko angani. Je, atatua salama au atakufa? Huu mwili aliomo ni wa moto kweli kweli. Je, utamfikisha nchi ya ahadi? Usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu punde tu tunapoziweka. Hey, ni Dullay DJ TV. Asante.